Hali ya taharuki imejitokeza katika shule ya msingi Daraja Mbili iliyoko kata Daraja Mbili jijini Arusha baada ya mwalimu mmoja kutuhumiwa kumpiga mwanafunzi wa darasa la kwanza na kumsababishia majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kwenye mapaja pamoja na sehemu zake za siri. Kisa cha mwanafunzi huyo kupigwa inaeleza kwamba ni baada ya kukosa kufika shuleni siku moja, ambapo mwalimu wake alimuuliza kwa nini haujafika shule. Baada ya hapo akaanza kumshushia kipigo na baada ya hapo akamwambia aende nyumbani. Lakini kwa kuwa mwanafunzi huyo alikuwa na majeraha wakati anaenda barabarani, akashindwa kuendelea na safari, akakaa chini. Ndipo mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Neema akamkuta mwanafunzi huyo akamuuliza kuna tatizo gani. Akasema kwamba ana maumivu kwenye mwili wake kutokana na kipigo kutoka kwa mwalimu. Ndipo mama huyo akamchukua mwanafunzi na kumrudisha shuleni na kwenda kuuliza kwamba kulikoni mwanafunzi huyo apigwe kiasi hicho. Neema kwa kuwa alikuwa ni raia mwema tu kwa ajili ya kutaka kufahamu sababu ya mtoto huyo, alivyoulizwa shuleni kwamba mtoto ni wa kwako, akasema ndio. Baada ya hapo akapigiwa simu mama yake mzazi wa mtoto huyo na kufika shuleni hapo na kukuta mtoto wake ana majeraha, akaanza kupiga kelele, watu akafika hapo shuleni. Lakini baadaye pia mtendaji wa kata hiyo akapigiwa simu na kufika shuleni hapo, lakini cha kushangaza aliyemsaidia mtoto kuja kuuliza shuleni kwa nini amepigwa, akaanza kugeuziwa kibao kwamba alikuwa analeta vurugu shuleni na alitaka kuchoma shule, jambo ambalo Neema amesema kwamba nia yake ilikuwa ni njema kwa ajili ya kutaka kufahamu sababu ya mtoto huyo kupigwa kiasi hicho. Tumezungumza na mtoto huyo wa darasa la kwanza, lakini mama yake mzazi vile vile Neema akituelezea kisa kizima, licha ya kwamba baada ya tukio hilo alikamatwa na kuwekwa ndani, lakini akatoka kwa dhamana.
Mwalimu aliyekupiga anaitwa nani?
Michael.
Mwalimu Michael. Ilikuwaje akakupiga hivyo?
Ilikuwa sijaenda shule siku moja, akanipiga.
Alikupiga kwa kutumia nini?
Fimbo. Sisi ilikuwa naumwa, mama akanipeleka hospitali.
Yaani jana imekuwaje aliyekuokota na kukurudisha shule alikuwa ni nani?
Neema. Neema.
Neema ni nani? Alikukuta unafanya nini sana Neema?
Kuta pale kwa nakaa pale kwa naumwa.
Ulikuwa unaenda wapi sasa?
Nyumbani.
Ulikuwa umeshindwa kutembea?
Eh.
Kwa nini ulikuwa umeshindwa kutembea?
Ulikuwa naumwa.
Yaani baada ya kupigwa pale shuleni ikawaje?
Ikawa muda mmoja hivi akanipeleka shuleni.
Baada ya kukukuta wapi?
Pale kwa mabokoboko alinikuta.
Alikukuta ukifanya nini?
Kwa pale tu pale kwa nimekaa.
Kwa nini ulikuwa umekaa? Mwalimu wa darasa alikuchukua akakupeleka kwa mwalimu nani?
Michael.
Alipokupeleka?
Mwalimu Michael akanichapa. Na akanipeleka kule shuleni kwa mwalimu wangu na vitendo nikakushape watoto waone. Nikawa napigwa kuna fimbo.
Wapi?
Kichwani.
Umepigwa na walimu wangapi?
Wawili.
Kwa nini mwalimu wa darasa alikuwa hakuchapi yeye mpaka akakupeleka kwa mwalimu Michael?
Veti fimbo yake haikolei kuchapa.
Huyo nani sasa haikolei?
Amjuli akasema
kwamba haikolei, kwa hiyo mwalimu Michael ndio anaweza kukukoleza zaidi.
Eh.
Ulipofika kwa mwalimu Michael akakwambiaje?
Akaniambia mbona siku moja haujagi shule so ukija, na akanichapa.
Ndio akakuchapa sasa wapi?
Kwenye mapaja, kichwani, sehemu asili.
Brighton Pius anasoma shule ya Daraja Mbili. Mwalimu wake wa darasa alinipigia simu muda saa 4. Tunaomba wapi kesho shuleni? Tukaelewana na mwalimu kabisa, nikamwambia mwalimu nitakuja kesho. Kumbe mwalimu hakuniambia mtoto yuko kule anachapwa. Nilipomwambia nitakuja kesho tukamalizana. Kukaa kidogo mimi napigiwa simu. Njoo huku shuleni mtoto wako ameokotwa, ambaye ndo ndugu yangu. Niko naye huku shuleni. Mimi nikachukua toyo nikamfuata mtoto shuleni. Nikamkuta kweli mtoto yuko pale, walimu wamemshikilia. Na ule ndugu yangu anauliza kwa nini mtoto mnamfanyia hivi? Kitu mimi nilichowaambia pale walimu, naomba mtoto wangu niende naye Central ili nikamtibu, nipepe sirili nikamtibu. Walimu akawa hataki. Kukaa kidogo tukaona mtendaji huyo. Mtendaji alivyokuja nikamuelezea, akaona kweli mtoto kaumia, akasema sio sahihi mtoto kuumia hivi. Sasa mimi katika kumuona mtendaji pale kama anatetea wale walimu. Mtendaji akaniambia nenda Kigangoni kamtibu mtoto. Nikamchukua mtoto nikaenda naye mpaka Kigangoni. Kaenda kutibu. Kufika hospitali ya Kigangoni wakanichenjia, akasema mwalimu mtendaji anakuambiaje uje huku wakati mtoto hajapewa ofisiria kumtibu. Nikatoka nikaenda nyumbani, nikampigia mtendaji simu. Mtendaji, Mbona mimi hujaniambia niende anili Central na ule mwalimu kumbe alienda Central, kwa nini unanificha ficha hutaki niende Central? Akasema wewe nenda Central kakate Arabi na upepe siri ukamtibu mtoto. Mimi kaenda zangu kata Arabi nikapewa siri nikaenda hospitali ya Mantimeru nikamtibu mtoto wangu nikarudi nyumbani, lakini nashangaa mtendaji akufuatilia ili kitu tena na namba zangu wala kunipigia. Ndio nikaambiwa pale Central nirudi na mtoto leo saa 2, lakini mtoto maumivu anapata, mtoto hajalala usiku. Mtoto ni amepigwa, mapaja hayafai, sehemu za siri hazifai, kichwa haifai, mtoto usiku nimempa paracetamol karibia mara 3. Sasa hebu niambie ni pigo gani ya mtoto? Afu sio mwalimu wa darasa. Mwalimu wa darasa anamkabidhi mwalimu mwingine anichapie mtoto hivi kweli? Ani alivyochapwa huyu, mwalimu kamnyang'anya begi. Akasema mwalimu kaniambia nenda nyumbani. Ndio mtoto sasa yuko nyumbani njiani ameishiwa nguvu hawezi tembea. Ndio yule Danima akamwokota. Ndo akamrudisha shuleni, ndo akaniambia mimi nije shuleni. Ndo mimi nikafika pale shuleni, ndo nikakuta pale walimu wamemshikilia huyu, hataki kunipa mtoto niende Central. Kumbe wakampigia mtendaji simu, mtendaji aje ani afunike funike tu ile swala la mtoto. Wazazi wakawa wanasema walimu, ni kipigo gani ya mtoto kama huyu? Huyu mtoto yuko darasa la 5, yuko la 6, hii ni kipigo gani? Na serikali imekataa mtoto azibwe tu fimbo 3. Lakini mwalimu kwa nini umefanya hivi? Ule mwalimu mkuu mwenyewe anasema kwa nataka watoto tuwapige mabusu. Kabla hajamuona mtoto alivyochapwa. Nikamwambia mwalimu unaongea katu hujamuona mtoto, nilivyomfunulia mwalimu mkuu mtoto ndo akasema, "He, kumbe ndo amepigwa hivi." Alafu ule mwalimu aliyomchapa anajibu majibu ambayo hayapo, ni ya kashfa. Walimu anamwambia hivi, nyamaza utafungwa. Yeye anajifanya anajua kabisa, anajibu tu, anajibu tu. Mimi nikamchukua mtoto wangu ndo nikampeleka hospitali. Mtendaji pale nilivyomwambia hivi, kweli mimi huyu dada kaniokotea mtoto wangu na mnakuja kumgeuka. Akasema mtendaji mmoja akasema sio habari ya kuchoma shule. Mimi bila tena kusikia kwa akasema hivi, kwa nini hawa ni watu wanatoa hapa fujo na huyu dada ndo nimekuta anatoa fujo? Nikamwambia mtendaji, fujo gani dada anauliza mtoto kwa nini apigwe kiasi hichi? Mtendaji unageuza. Nikamwambia mtendaji, mtoto wangu ndo aliopigwa. Kama mnampeleka huyu dada mpelekee, lakini hamna kusingizia habari ya kuchoma shule. Ila mimi nikaona yule mtendaji sio mtu mzuri. Aliyomsaidia mtoto ni yule dada Neema, aliyomkuta mtoto barabarani ndo akamleta hadi shuleni. Na mimi ndo nikamfuata mtoto.
Baadaye ndio akamgeuzia kibao.
Akamgeuzia kibao.
Kwamba
anataka kuchoma shule. Sasa ushauri wangu ni hivi sasa, kuna sheria gani ya kuchapa mtoto hivi hata kama hajaenda shule siku moja hata siku mbili? Huyo mwalimu mwenyewe anomfundisha kuna siku alikuwa anaendaga shule kila siku kunipigia mtoto hivi, sheria gani au serikali gani imeruhusu kupiga mtoto hivi? Alitoka shuleni Jumatano, ilikuwa tarehe 3, mvua inanyesha. Nikamwambia Amani, mwalimu kweli anakuruhusu upite na hii mvua yote uje mpaka nyumbani umeluana hivi? Ijumaa mtoto Alhamisi hakwenda shule. Mtoto akashikwa na homa, ile mvua iliyomnyeshea. Jumatatu ndo mtoto akaja shule, ndo mwalimu akafanya kazi yake, kwani hujaja shule? Na mwalimu kutu nimeshaongea nao wa darasa, nikamwambia anakuja. Yaani kuletwa polisi huku mimi sijashirikishwa, mimi nashangaa tu watu wako polisi, ule mtendaji alificha ficha. Hataki mimi nijue kitu au kutetea wale wengine. Ndo nashangaa akaita maskari, ndo Neema ambao ni wako dada wawili, Neema na mwenzake wakaekwa ndani. Sasa anili polisi anatakiwa sasa kwa huyu mtoto amwangalie, sababu hii ni onevu. Hii ni onevu kabisa. Huyu mwalimu ana akili yake timamu. Je, ingekuwa ni mtoto wake amesoma shule nyingine akaletwa yuko hivi, huyu mwalimu angekubali? Sababu hii ni onevu serikali, hata serikali kitoi ni onevu. Serikali ni najua ni onevu. Wangapi walimu wanafukuzwa shule kwa sababu ya kitu hadi mpaka anaua wanafunzi? Wanafunzi wangapi wamekufa kwa sababu wanachapwa na walimu? Hasa alivyomgongeza mtoto ukutani, alikuwa na kama mtoto alikuwa na ugonjwa, sasa angekufa hapo hapo. Yaani sisi wazazi, mimi mzazi sijakataa mtoto kuchapwa shule, lakini achapwe kwa kiasi, sio kwa kupiga mtoto hivi mpaka anakosa nguvu, anaishiwa nguvu, bado mwalimu anamsindikiza na teke darasani. Na ushauri wangu serikali iangalie hii, Mama Samia angalie, sababu hiyo ni onevu. Watoto wangapi wanakufa kwa sababu hiyo walimu wanapiga shuleni?
Jina naitwa Neema Loti Lazaro. Mimi ni mkazi wa kata ya Lemara, mtaa wa Olevolos. Ilikuwa kwenye majira ya kama saa 5 hivi na madakika, kulikuwa kuna watu wa idara ya maji walikuja nyumbani kwangu kuja kufanya survey ya masuala ya maji. Baadaye nikawa natoka nao kuwaonyesha mtu mwingine ambao waliniulizia. Tukawa tumetoka barabarani tukafika tukakutana na bibi mmoja hivi. Akawa anasema, jamani, huyu mtoto simuelewi, nimemkuta anatembea hawezi kutembea. Sasa mimi baadaye nikafanya tu kupuuzia, nikawa naendelea na wale watu tunaongea vitu. Baadaye yule bibi kweli akatusitiza, nikasema Ngoja nimwangalie. Nikamuuliza mtoto, we mtoto una shida gani? Akaniambia nimepigwa. Na nani? Na mwalimu. Nikamfunua mgongoni, nikamwambia mbona kama vile sioni kama umepigwa. Nikapandisha suruali yake. Kupandisha suruali, nikamwambia mbona kama vile hujapigwa? Hebu tembea. Mtoto anatembea hapa na pale, anakaa chini. Sasa kwa vile watu wengi walikuwa wanapita nini, kila mmoja anashangaa. Nikamwambia jamani, samanini, naomba tumwangalie mbu mtoto usikute amefanyiwa kitendo ambacho si sahihi. Basi tukamvua suruali yule mtoto, kumfungua mtoto amevimba mapaja, yani ametandikwa haswa. Nikamuuliza nani kakupiga? Akasema sijui mwalimu Michael, sijui Michael, sijui Mrisho. Nikamwambia wewe unakaa wapi? Akasema mimi nakaa huko chini. Sasa nikaona sasa yule mwenzie aliyokuwa naye nikamwambia wewe unapajua kwao? Akasema eh. Nikamwambia basi ukifika mwambie mama yake aje anikute shuleni, nampeleka mtoto shule. Maana sisi nia yetu ya kumpeleka mtoto shuleni, mtoto anaweza kusingizia kwamba amepigwa na mwalimu, kumbe sio mwalimu.
Na yeye mtoto alikuwa anaenda wapi?
Mtoto alikuwa anaenda nyumbani kwao. Sawa.
Na ulikuwa muda wa shule.
Ilikuwa ni muda wao wanatoka, kwa sababu yule mtoto ni wa darasa la kwanza. Basi nikatoka nikachukua bodaboda, kwa sababu vijana wa bodaboda walikuweko pale. Nikamwambia mmoja, naomba unibebe. Akanibeba na yule mtoto nikawa nimempakata, tukampeleka shuleni. Kufika shule, yule mtoto mwenyewe akamuona yule mwalimu aliyompiga. Akaniambia mama, mwalimu aliyonipiga ni huyu hapa. Nikamwambia sawa. Yule bodaboda nikamwambia simama. Nikashuka nikamshusha na yule mtoto kwa sababu alikuwa hawezi kutembea. Yule mwalimu akaniuliza, wewe ni mzazi wake? Sasa kwa sababu kiustaarabu tu nikamwambia ndio. Nilipomwambia ndio mimi mama yake, akaniambia sawa, mlete huyo mtoto kwanza, amenikimbia. Sijampiga hapo. Nikamwambia mwalimu unasema hujampiga? Hivyo kweli ulivyompiga ni sahihi? Akasema ndi, hapo bado sijampiga. Nikamwambia basi mimi na wewe naona tutaelewana kuongea. Naomba twende kwa mwalimu mkuu. Akanijibu sio kwa mwalimu mkuu, nenda kwa afisa elimu. Nikamwambia kwa afisa elimu. Nikamwambia mbona shule ya daraja mbili sasa hivi itakuwa itaenda sifa ambaye si sawa, kwa sababu adhabu uliompa huyu mtoto, angekuwa ni mtoto wa darasa la 3, la 4, la 5 ningesema amekujibu, lakini huyo wa darasa la kwanza hapana, si sahihi. Basi akaanza kulumbana na mimi. Mimi baadaye nikaingia ofisini kwa mwalimu mkuu. Nilipoingia ofisini nikamkuta yule mama, nikamsalimia yule mama, nikamueleza nikamwambia okay. Akaniambia jibu tu alilonipa kwanza kabla alikuwa hajamwangalia mtoto, akaniambia unataka tuwabusu watoto? Nikamwambia mwalimu, mbona mnapojibu si sawa? Yaani mnapojibu na mazingira ya shule, sisi ambayo tuliokuwa hapa, tulio watoto wetu waliosoma hapa, ambayo ndio shule au wadogo zetu shule ambapo ndio inaanza, sivyo? Na mimi hapa sikutegemea kupata jibu kama hilo. Nikamwambia mwalimu, samahani, naomba nimvue huyu mtoto nguo basi umuone. Kumvua nguo yeye mwenyewe akashtuka akasema, ha, Mungu wangu. Nikamwambia unashangaa nini? Mbona ambacho nilichokuwa nakueleza ulikuwa unaona kama vile nakutania au? Baadaye akaniambia, basi ngoja tuongee kidogo. Wale ambao waliokuwa tukio lile tukio linatokea pale tunamwangalia yule mtoto na wenyewe wakawa wamekuja pale. Walivyokuja pale wakaniuliza, mwalimu yuko wapi aliyompiga? Nikamwambia yuko kule kwenye ofisi ya walimu. Basi sasa watu wakataka kumwangalia, wakawa wanamchungulia kwa dirishani. Kweli mwalimu unavyofanya ni hivi kweli ni sawa? Basi mimi baadaye simu yangu inapiga, kwa sababu simu yangu mimi ni biashara. Yaani mimi nafanya kazi zangu kutumia online. So huwa na kazi zangu nyingi za maharusi na nini, nashika na oda, na nilikuwa tayari nina oda za watu. Kwa hiyo nilikuwa natoa kwamba chakula kinatakiwa hiki na hiki kiende mahali fulani, hiki kiende mahali fulani. Basi kwa hiyo nikawa busy tu na simu yangu. Yule mama mtu alipokuja, alipoonyesha mtoto wake akaangusha ukunga. Kupiga ukunga, wanafunzi wakatoka madarasani. Wanafunzi kutoka madarasani, wanafunzi nini, acha leo mpate kiboko yenu sijui na nini na nini. Sasa wanafunzi ndio wanaongea. Walimu wakaona watoto hawataki tena kuingia madarasani. Wanawarudisha watoto, wanakataa. Huku wale wazazi wengine wanamtuliza yule mama wa mtoto kwamba hivi usiendelee kulia, ngoja kwanza tuone, maana mama mtu anakazana, basi bora mniulie kabisa mtoto wangu, nifanyaje, nimzike. Basi watu wakawa wanamwambia usiseme hivyo. Ambaye alikuwepo kuna dada mmoja ambaye tuseme yuko naye rika naye, ndo akawa anamtuliza anamwambia, bwana usilie wewe, tuombe Mungu tu, usijali. Mimi basi au basi kama ni vipi basi tumchukue mtoto tumpeleke polisi. Basi wakawa wanaongea vile, mimi niko zangu nje. Baadaye Sijui mwalimu mkuu ndo alipiga simu kwa afisa mtendaji, mimi sielewi. Kidogo afisa mtendaji akawa amekuja, maana mimi kwanza simjui, ilikuwa nimekuja kumjua baadaye. Akawa amekuja pale, alivyokuja akamchukua, akaingia ofisini. Walikuja na toyo mbili, wamebebana mishkaki watatu watatu. Basi walivyokuja wakaingia direct kule ofisini kwa mwalimu mkuu. Mimi niko zangu nje naendelea na simu yangu. Sasa baadaye baada ya mahojiano huko ndani ndo wakaniita, "We mama uliomwokota mtoto njoo." Nikaenda, nikatoa maelezo. Afisa mtendaji jibu alilonipa akaniambia, tunashukuru kwa kumleta mtoto, lakini sio kuja kufanya fujo shuleni. Nikamwambia tumefanya fujo gani? Kuna mtu amekuja na silaha hapa? Kuna mzazi yoyote katika hawa hapa umemwona amekuja na silaha? Hapana, huku kuna nyaraka za serikali. Nikamwambia ni sawa. Kwanza mimi umenikuta niko eneo gani? Si niko nje. Nimemkabidhisha mtoto kwa mwalimu mkuu, niko zangu nje. Kwanza wao naongea sana na simu, nikamwambia simu yangu mimi ni business, nafanya kazi na simu. Akamwambia askari yake, kwanza mkamate huyo mama anaye jibu jibu nini. Nikamwambia tuongee kwanza. Nikamtoa maelezo, nikamwambia afisa mtendaji, umemuona huyu mtoto? Akawa analeta ubishi, hataki kumuona. Nikamchukua yule mtoto alikuwa ameshikwa na mama yake, nikamvua suruali, nikamwambia hivi alivyopigwa ni sahihi? Kama wewe mzazi au baba kwa mfano, mtoto wako anakuja amepigwa na mwalimu hivi, utajisikiaje? Au mke wako atajisikiaje? Akaniambia mimi hiyo siwezi kuelewa. Nachosema nimeshampigia OCS, shampigia simu na askari wanakuja sasa hivi. Kwanza wao unatakiwa ufungwe pingu. Nikamwambia okay, lakini mimi pingu usinifunge. Mimi nitakwenda popote panapotakiwa. Mimi pingu usinifunge. Naomba watu wote waliokuweko huku ndani watoke, watu wote, sitaki kuona mtu. Askari, fanya kazi yako. Sijui anaitwa nani yule askari, sijui anamuita Ali, mimi sielewi jina, lakini nahisi alitaja neno kama Ali hivi. Lakini kwa sura nikimuona namfahamu. Akaambia toa hao watu nje. Watu wakatoka nje, waliokuwepo nje, waliokuweko pale nje mlangoni hapo kwa mwalimu mkuu, watu wote wakaambiwa waondoke. Tukabaki mimi wawili tu pamoja na mama wa mtoto, ambaye mimi nilibakia na huyo mtoto wa ndugu yangu ambaye naye ndo tulikuwa naye na ndio aliokuwa anamtuliza mama mzazi wa mtoto. Basi ndio tukaambiwa, akasema, akamwambia yule askari, nimekwambia mnyang'anye huyo dada simu. Nikamwambia mimi simu yangu usininyang'anye kakangu, hii ni ofisi. Basi wakapanda toyo na mimi nikawa natoka. Wamefika getini wakawa wananiona bado naendelea kuongea na simu kwa sababu natoa maelekezo ya chakula, kwa sababu ni muda wa lunch saa hiyo. Kwa hiyo natoa maelekezo kwamba chakula fulani kinatakiwa mahali fulani hivi na hivi. Hata wafanyakazi wangu wenyewe sikuwaambia kitu chochote. Unaona? Basi nikaambiwa kwa afisa mtendaji, nikaguna, nikasema kwa afisa mtendaji ni wapi? Ndio kaka mmoja bodaboda akaniambia, Dada Neema, upajui kwa afisa mtendaji? Nikamwambia sipajui ndugu yangu. Akaniambia hapa na bodaboda nikupeleke. Ndio akanipeleka hapo, ndio nikashuka. Nimefika pale akasema, we huyu dada si nishasema anyang'anywe simu. Mimi nikaa tu nimepuuzia, bado nimeshikilia tu mkononi.
Afisa kwa mtendaji ulikuwa unaenda kwenye nini sasa na wakati pale mchezo umeshamalizika?
Afisa mtendaji alisema twende ofisini kwake ambapo maaskari ndo watakuja kutuchukulia pale. Basi nikafika pale, kufika tuko na huyo dada ambaye tuliokamatwa naye, mtoto wa ndugu yangu. Basi tukaenda pale, kufika sasa mimi sijui kwamba walikuwa wanabifu tena na huyu mtoto wa ndugu yangu. Wakaanza kumwambia kwanza, we dada wewe kuna siku mlikuja hapa mkaanza ku nani sijui mko sijui mnamtetea sijui nani sijui jambazi sijui nini. Mimi nikamwambia afisa mtendaji, mbona kitu tulichokuja nacho ni kingine? Akaniambia nimekwambia sitaki kuongea na wewe, leta simu yako. Mimi nikakataa kwanza kumpa. Nikaingia kule ofisini. Nilipoingia ofisini akaniambia leta simu yako. Sasa kwa vile nilikuwa nimeishika mkononi akaichukua. Nikamwambia hivi, samani, mimi nitakufungulia simu yangu, sijapiga picha, sijampiga yule mtoto, sijapiga picha yoyote mahali popote. Na ukikosa au nikupe nikuonyeshe hizo namba ambazo nilizokuwa nazipiga za kwanza, alafu uwapigie hao watu usikie wanakuambia nini, kama sio maelekezo ya chakula. Akaniambia mimi sitaki kujua hilo. Basi baadaye mimi nikaachana naye. Kwa hiyo akakaa na simu mpaka polisi wale walipokuja, Hapo alivyokuwa anatusubirisha polisi, kukawa kuna kijana mmoja ameletwa na babake, sijui amemtukana babake, akatoka nje na beleshi akaanza kumpiga. Akaja akaniambia, "We, nakuona unashika simu." Nikamwambia, "Hey, simu yangu hii jamani ina shida gani?" Akaninyang'anya tena, akatoka na simu yangu nje, akaenda kumpiga yule kaka na mabeleshi mgongoni, sijui nini. Basi mimi nikanyamaza. Maskari walivyokuja nikajua maskari tutaongea nao. Askari wakasema hapana, sisi hatutaki kuongea, utaenda kuongea huko juu, maana huu umetoka kwa bosi, maelekezo yametoka kwa bosi ambaye ni afisa mtendaji, amempigia bosi wetu. Kwa hiyo sisi hatutaki kusikia maelekezo. Unaona? Wale askari mmoja ambaye aliyekuweko pale, ambaye aliyokuwa anataka kunifunga pingu mara ya kwanza, akaambiwa na yule CID, mtoe dada mpeleke kwenye gari. Mimi nikatolewa nje na huyu naye akatolewa nje. Sikujua kilichokuwa kinaendelea. Kidogo nikamuona daktari wa hospitali ya Kigongoni ambaye ni ndio mkubwa wa pale, akawa amekuja. Sasa ile napishana naye akaniambia, "We mtoto wa mzee Loti nini huku?" Nikamwambia mambo mengi. Unaona? Kwa hiyo wakabaki kule ndani kama dakika 10 hivi wakawa wanaongea, sielewi walichokuwa wanakiongea. Ila wale askari wakaja tu akanijibu, "Dada, simu yako hiyo hapo, tunaomba usipige wala nini." Nikamwambia sawa, okay. Kwa hiyo kapanda gari mpaka kufika Central, sikuweza kumpigia ndugu yangu haina yoyote mpaka saa 12 ile imefika kama saa 10 niliwekwa mahabusu. Nimefika pale tu nimeandika jina, nikatoa simu, basi nikawekwa mahabusu, na yule naye mwenzangu naye akaandika jina, tukawekwa mahabusu. Baadaye nikamwambia, nikagonga mlango, yule askari akaja, "Nyie mna shida gani?" Nikamwambia ni mimi. Akasema, "Nyie ambaye mliokuwa mnataka kuchoma shule?" Nikamwambia tunataka kuchoma shule na nini? Mimi nimemuokoa mtoto. Akasema, "Ah, kumbe ni huyo mtoto alioletwa hapo amepigwa. Ndio nyie?" Nikamwambia eh. Akasema, "Ah, basi subirieni maana hata maelezo yenu bado hata hayajaandikwa." Nikamwambia sawa. Baadaye imefika kama 11:30 hivi nikamgongea tena, ndo akaja akaniambia, "Ah, basi kwanza unaitwa na OCS." Nikamwambia sawa. Akasema, "Wewe ndio unaitwa Neema?" Nikamwambia ndio. OCS amesema kwamba ufanyaje, upigie simu ndugu zako waje wakuwekeza maana. Nikamwambia basi naomba simu yangu. Nikachukua simu yangu nikampigia mwenyekiti wangu wa mtaa, nikampa taarifa, ndio akaniambia okay, anakuja kunidhamini. Baadaye nikampigia babangu, baba akasema sawa, tulikuwa tunakutafuta muda mrefu lakini haupokei simu. Nikamwambia sikuwa na simu kwa sababu nilinyang'anywa na afisa mtendaji. Sawa, kwa hiyo sikuweza kutoa taarifa yoyote, na mimi kwamba sijui kosa langu ni nini mpaka sasa hivi. Kosa langu mimi ni kumpeleka yule mtoto shuleni, kwa sababu ningekuwa ninaelewa au ningekuwa na uelewa kwamba mtoto nilitakiwa nimpeleke polisi, anyway ningempeleka polisi, lakini mimi sikujua. Nilijua kama mzazi nimpeleke huyu mtoto wapi? Shuleni, ili niweze kujua kwamba ni kweli mwalimu kampiga au huyu mtoto kuna kitu ambacho anachokificha hapo. Maana sasa hivi kumekuwa na vitendo vingi sana watoto wanafanyiwa. Ndio bado uonevu upo, kwa sababu kama wewe unaweza ukamkuta pengine mtoto wangu ukasema unamsaidia, afu baadaye katika kumsaidia mimi tena ndio nakugeuzia kibao, sio unamsaidia, unamuonelea, hapo inakuwa ni vitu viwili tofauti. Na pia serikali ninaomba ichunguze zaidi, iangalie kwamba kama tuna watenda kazi, kwa mfano kama nani huyo afisa mtendaji alitakiwa yeye, kwa sababu kama kwa kauli yake alisema yeye ndio mwajiri wa walimu hapo shuleni, mimi siwezi kujua, si ndio? Lakini hata sisi wananchi tuna mamlaka ya kuongea na kujua kwamba tatizo ni nini, lakini wao wasipofuatia kwamba kujua tatizo ni nini, daraja mbili inaelekea pabaya, kwa sababu kama afisa mtendaji mwenyewe atachukua jukumu, kwa sababu kama mimi jana ningesema ni rekodi tukio ambalo analolifanya pale ni tukio baya sana, kwa sababu huwezi mtu ameletwa katika ofisi alafu ukamfunga pingu alafu ukachukua nini hizi fimbo, yani tuseme kama rungu hivi, ukampitisha chini ya miguu yake, alafu ukachukua nani ya baskeli ukamfunga, alafu mkawa mnamvuta hivi.
Hiyo sio kitu kizuri, kwa sababu imaji mtu hujui leo yake wala kesho yake. Mtu anaweza akakufia pale, eh? Ndio baadaye tunakuwa na vifo ambavyo tunasema mtu ameokotwa kule amekufa, lakini kumbe vitu vinafanywa na serikali. Hii serikali ndogo isiharibie serikali kubwa. Na Mama Samia au waziri mkuu anasema tufichue uovu. Kwa hiyo watu kama hao wanayetendea watu si sahihi, si sahihi. Mtendaji wa daraja mbili achunguzwe zaidi. Nimefika pale polisi, mtu ambaye aliyotufungulia kesi hajafika. Mimi sijui mpaka hivi ninavyoongea, sijui ni afisa mtendaji, sijui ni mwenye mwalimu mkuu wa shule. Mimi kwa kweli sielewi, ila nilitoa tu maelezo yangu, nikamwambia yule askari, naomba uchukue maelezo. Akachukua maelezo, tukaacha namba ya simu, akasema walalamikaji wakija tutakupigia simu. Nikamwambia ni sawa, kwa sababu mimi nina shughuli zangu kama hivi unavyoona, nina shughuli hapa za kupika, kwa hiyo inahitajika nisimamie na chakula kinatakiwa mchana, kwa hiyo siwezi kukaa sehemu moja. Hivi wito kabisa kwa polisi, polisi wanafanya kitu kizuri, lakini wachunguze, tusichukue jukumu mkononi kumwahalifu mtuhumiwa, kwa sababu ndio maana anasema hivi, hakuna anayejua leo yako wala kesho yako. Watu sasa hivi wanadondoka. Wewe sasa hivi kusaga, unaweza ukanitoka tu hapa ukashangaa kesho unaambiwa Daneema amefariki, ameanguka amefariki, si ndio? Yaani kwamba tusiwe wepesi sana kuwapiga, na ndio maana serikali inakataza kuchukua jukumu sheria mkononi. Na ndio maana hata sasa hivi mwizi akikamatwa mtaani tunaambiwa wananchi tusichukue sheria mkononi.